Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na wachungaji watano wawekwa wakfu Jimbo la Kati mwa Tanzania. Waumini wa kanisa wakumbushwa umuhimu wa kumtolea Mungu. Katika habari za kimataifa, mabadiliko ya eneo la kufanyia mkutano wa konferensi kuu yatangazwa. Na katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji wa aswa kuimba kwa kicho. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Maki wa Marekana, ameongoza ibada maalum ya kuwaweka wakfu wachungaji watano katika Jimbo la Kati mwa Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Baada ya kazi hii ambayo leo mnatengwa kwayo, Mtume Paulo aliye mchungaji aliyetutangulia, aliyepitia uzoefu mgumu sana kwenye huduma yake, Mtume Paulo aliyepigwa vipigo 40 kasoro moja, aliyevunjikiwa jahazi katika bahari ya Mediterranean mara nyingi, aliyefungwa na kuwekwa mikatare kila mahali, aliyedhalilishwa kwa namna zote na kuburuzwa sokoni. Lakini mchungaji Paulo aliyetutangulia, yeye alisimama maisha yake yote, na matokeo yake ni haya: nendeni mkapige vita vizuri, mwendo mkaumalize. Bwana ameandaa taji kwa ajili yenu. Niwaombe waumini mlioko hapa, shirikianeni na wachungaji hawa. Biblia inasema waumini, ninawakumbusha, waheshimuni wanaowaongoza, waombeeni, watieni moyo, wasaidianeni kuunganisha nguvu zetu za washiriki na nguvu za wachungaji wetu, kazi ya Bwana itamalizika. Wahudumieni washiriki hawa bila kuchoka. Kati yao kuna wakondoo wajeuri kidogo, msiwachoke. Wachungeni kwa fimbo ya upole ya kichungaji mpaka siku ile mtakapowakabidhi kwa yeye anayekuja. Waombeeni kwa kukesha na maombi mengi. Na ninyi waumini, waombeeni wachungaji wenu, waheshimuni wachungaji wenu, wapeni heshima inayowastahili. Kuna washiriki kadhaa wachache siku hizi wameshindwa kuelewa, shetani amewapiga, wanatukana wachungaji. Wengine nimeambiwa mahali fulani wamepiga mchungaji. Ni maovu mabaya, ni tabia mbaya. Ninawaomba ninyi mnaonisikiliza, waheshimuni wachungaji, wanakesha kwa ajili yenu. Mungu awabariki wachungaji, Mungu awabariki waumini katika huduma ya leo ya kuwaweka wakfu. Itukumbushe kusimama imara tunapomngoja Yesu mara ya pili. Baba, ukawabariki, na kama wana mapungufu hapa na pale, wasamehe makosa yao, wape nguvu mpya, maono mapya, mwenendo mpya, namna mpya, na wasijivune kwa kuwekewa mikono huku, lakini waone ya kwamba umewapa wajibu mtakatifu, wajibu ambao kwa huo jeshi kubwa siku moja litaletwa katika ufalme wako. Nao watasikia sauti yako ikisema, mulinitumikia kwa uaminifu kwa machache, ingieni katika furaha ya Bwana wenu. Bwana na uwe juu yao tangu sasa, ukawaongoze wao na watoto wao pia. Watoto waliozaliwa katika nyumba hizi za kichungaji wafanye kutambua ya kwamba wameitwa pia kama wazazi wao walivyoitwa, wao wameitwa katika nyumba takatifu ya kichungaji. Baba, asante kwa kukubali maombi yetu. Asante kwa kukubali huduma hii. Wanyenyekeze sasa, Na tangu leo wamekuwa vyombo vyako, vyombo viteule, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Ahadi yetu ya huduma ya uchungaji tunayoitoa leo Yesu na kanisa lake. Sisi wachungaji tambua kwamba wito wa huduma ya Injili ya kanisa la Waadventista wa Sabato haupo kwa kusudi la kutoa upendeleo maalum au cheo, bali kwa kuishi maisha ya kujitoa na ya huduma kwa Mungu, kanisa lake na ulimwengu. Tunaahidi kwamba maisha yetu binafsi na majukumu ya kazi zetu yatajengwa juu ya neno la Mungu na kusalimishwa chini ya ubwana wa Kristo. Tutawapenda wale tunaowahudumia na tunajitoa kuwasaidia wakue kiroho. Mungu tusaidie.
Huduma hiyo iliambatana na tukio maalumu la kuweka wakfu nyumba ya mchungaji iliyogharimu kiasi cha milioni 107.
Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania lina wachungaji walio kazini, wachungaji 265 hivi, ukiacha walimu na wahasibu na masekretari na wengine, ukiacha wanaofanya kazi katika vyombo vya habari. Kwa hiyo ukichukua watumishi wote wa misheni walioko hapa ni watumishi wengi wengi wengi. Sasa ndiyo kanisa tukasema, jamani, wajenzi wa kanisa ni waumini wenyewe. Tukatoa wito sasa kwa makanisa kila mahali ambapo kazi inafunguliwa na mchungaji anawekwa, makanisa hayo yajenge. Tumepata changamoto kidogo kwa sababu ya mazoea ya kuona nyumba inajengwa bila watu kuhusika. Lakini nimeleta ili watu wa Dodoma mjue ya kwamba ninyi mmekuwa watu ambao mmeelewa wito wa kanisa. Yaani kabisa kabisa, nimetembelea nyumba nyingi, mitaa kadhaa imejenga nyumba. Mitaa kadhaa naifahamu. Mitaa tuna maana ya parishi, eneo ambalo mchungaji anaangalia. Imejenga kadhaa naifahamu. Lakini nyumba ambayo nimesimama kando yake iliyojengwa na kanisa la Dodoma Kati ni nyumba ya kupigiwa mfano.
Makofi mengi zaidi.
Kwa hiyo hii inaonesha ukomavu wa kiroho, ukomavu wa fikra, ukomavu wa uelewa katika mambo yote, ya kwamba ufalme wa Mungu utajengwa na sisi wenyewe. Maendeleo yetu ya kazi yatasimamiwa na waumini sisi wenyewe. Na nitoe wito kwa nguvu zote, kama kuna muumini bado anafikiri kuna muujiza wa kupata kujenga nyumba, kujenga makanisa yetu, kujenga shule zetu, bado ana mawazo ya kuomba fedha kwa wazungu, tumbatize tena.
Nyumba hii ya kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati imewekwa wakfu na askofu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Warwa Malekana, tarehe 28 mwezi wa pili 2021.
Sasa viongozi wote mtashika hiyo picha sasa. Mtashika hiyo kamba sasa wote kwa pamoja sasa ukate sasa huo utepe.
Sasa kabla mjiandae kupiga shangwe.
Na katika hatua nyingine, Mchungaji Malekana amezindua rasmi ujenzi wa kanisa la Dodoma Kati, kanisa linalotarajiwa kuchukua waumini wapatao 2500 kwa wakati mmoja.
Wakati wajenzi wa Yerusalemu wanafanya ujenzi, walikuwa na upinzani mwingi baada ya uhamisho wa Babeli. Akatumwa Zerubabeli kwenda kusimamia ujenzi. Miaka 20, 15 karibu 20 kapita, kazi imesimama, watu wamechoka, mwisho wakaacha mradi wakaanza kujenga nyumba zao. Baadaye Mungu ni mwema, akaongoza mfalme wa Uajemi, akatuma watu wengine, wakatuma manabii wawili, Hagai na Zekaria.
Wakaja wakatia moyo watu. Ndipo Mungu akazungumza na Zekaria mwana wa Ido, akamwambie Zerubabeli gavana anayejenga nyumba yangu maneno haya, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho ya Bwana, wa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Na ya kwamba waambieni mbele ya Zerubabeli hakuna mlima utakaosimama. Kwa hiyo nawaambia mbele ya Dodoma hakuna mlima utakaosimama. Inaonekana mlima mkubwa huu, lakini kwa kushikamana na Mungu mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote, tutafaulu. Kwa hiyo Mungu awabariki. Jitoeni kwa Mungu kama mlivyojitoa. Mungu abariki kujitoa kwenu. Anapowabariki maisha ya uchumi wenu, abariki na maisha ya kiroho yenu. Muendelee kustawi viongozi na waumini wote kwa jina la Mungu wetu. Ninapenda tu kusema kwa ufupi, asanteni sana na Mungu awabariki. Uzinduzi huu wa ujenzi huu sasa nimeuzindua na ninaomba uanze mara moja. Inafanyika hivi.
Amina. Amina. Washiriki mnasemaje? Sasa kama askofu mkuu wa jimbo amechukua sururu na kukata, wengine tunafanyaje sasa?
Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuchukua nafasi hii kwa niaba ya kanisa la Dodoma Kati chini ya mchungaji Emmanuel Andrew pamoja na viongozi wa kanisa kuwashukuruni sana kwa namna ya pekee ya kufanya maamuzi makubwa na uthubutu wa kujenga jengo linalomtukuza Mungu. Na pia kwa niaba ya Jimbo la Kati mwa Tanzania nipende kutoa shukurani kwa viongozi wenzangu kwa jinsi ambavyo wanaendelea kushirikiana na kanisa hili, na kiukweli kuna mahusiano mazuri kati ya ofisi na kanisa la Dodoma Kati, na ni kwa sababu ya mahusiano hayo hata pale tunapokuwa tukizungumza na viongozi ni wepesi sana kufanya vile tunavyozungumza nao. Mungu awabariki na waendelee kuwa na roho ya namna hiyo.
Kwa niaba ya washiriki na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Dodoma Kati, tunakushukuru sana. Lakini pia tunawashukuru viongozi wetu wa Union kwa ukubali huo na kujumuika pamoja nasi. Mchungaji Mark Walo Malekana pamoja na timu yako. Kwa kweli, kwa niaba ya washiriki wa Dodoma Kati tunatoa shukrani zetu za dhati, na hata kwa kuanza na sisi kwa nguvu ya kuchimba, lakini pia kwa kutusukuma kwa mifuko 200 ya simenti. Kwa kweli kwetu inatupa faraja, na ninaamini ya kwamba imekuwa ni chachu, na hata hivi tunavyozungumza, nadhani baada tu ya Sabato ijayo tayari hapa vijana wanaingia wakiwa hawana mashati na kuchakaza eneo hili kwa ajili ya kazi kuanza.
Tunashukuru sana kiongozi wa jimbo hili kwa maneno haya ya pekee na shukrani hizi ambazo zimetolewa tunazipokea. Lakini basi na mimi niungane pamoja na wengine waliotangulia kuwapongeza sana washiriki wa kanisa la Dodoma Kati kwa maamuzi haya ya kuthubutu kufanya kitu cha maana ambacho kwacho jina la Bwana litainuliwa. Tunaamini ya kwamba kuwepo kwa jengo hili mahali hapa pataleta utukufu mwingi sana na watu wengi watamuona Mungu kupitia jengo hili.
Nimefurahishwa na jambo hili ambalo la hatua ya ujenzi wa kanisa ya nyumba ya Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hii. Pia mshiriki nitajitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kufanya tukio hili lipendeze na hata nyumba ya Mungu ikamilike kwa utukufu wa jina lake.
Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Mkurugenzi wa idara ya uchapishaji Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Robi Nyaibago ameendesha semina ya watendakazi wa idara hiyo iliyofanyika mjini Morogoro. Baraka George ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni semina ya watendakazi wa idara ya huduma ya uchapishaji iliyoongozwa na Mchungaji John Robi Nyaibago ambaye ni mkurugenzi wa idara hii katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Mchungaji Nyaibago ameeleza furaha aliyonayo katika uzinduzi wa kitabu hiki cha Tumaini katika Tufani, huku akiwasihi waumini kununua vitabu hivyo na kuvisambaza kwa watu wengine.
Imekuwa ni siku ya Sabato yenye furaha sana kwangu. Imekuwa yenye furaha kwa sababu ni siku ambayo Mungu ametubariki na ametupatia nafasi ya kushiriki ibada ya uzinduzi wa kitabu cha utume cha mwaka 2021 kinachosema Tumaini katika Tufani. Tunaishi katika ulimwengu ambao umechanganya changamoto zilizomo ulimwenguni leo, ikiwemo magonjwa makubwa kama ya korona na mengineyo, yameleta tufani kubwa katika ulimwengu huu. Lakini kitabu hiki kitakuwa na habari njema mno kwa kila atakayekipata na kukisoma, kwamba Yesu Kristo anarejea hivi karibuni, na Yesu akirejea mambo yote haya yatakoma. Kwa hiyo nimefurahishwa kuona kanisa hili la Mazimbu hapa katika conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania pamoja na kanisa la watoto. Kitabu hiki leo kimepokelewa na waumini wako tayari kukisambaza. Niseme tu kutoa wito katika kanisa lote la Waadventista wa Sabato hapa Tanzania ya kwamba ni saa imefika tutumie vitabu hivi, kuchukua vitabu hivi na kuvipeleka kwa marafiki zetu. Yale yanayotokea, wasiwasi, hofu, ni kana kwamba dunia imeingiwa na hofu kubwa, lakini kuna tumaini ya kwamba ni ishara ya kwamba Yesu anakuja. Kitabu hiki kina ujumbe muhimu kwa ulimwengu wa sasa. Kichukue, kisome, kipeleke kwa rafiki yako.
Naye mkurugenzi wa idara ya huduma ya uchapishaji katika jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Chengula, amesema wataendelea kueneza Injili kupitia vitabu hivyo, huku akiwasihi waumini kujitoa kikamilifu katika kuishiriki kazi hiyo.
Mungu ametubariki kwa mkakati tunaosema I will go. Sisi Publishing Ministries tunasema wainjilisti wa vitabu, washiriki wote wa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, tunasema nitakwenda na vitabu vyenye ujumbe wa wokovu, kuwafanya wote kuwa wanafunzi wa Yesu.
Nimekuja hapa Morogoro kwa wito wa semina. Semina kama watunza maduka, lakini pia semina kama mwinjilisti. Tumekuja hapa watunza maduka pia na viongozi wetu ma APD na ma APL. Tangu nimefika hapa nimefurahia sana. Tulipokelewa vizuri katika kanisa hili na tukaanza mafundisho na viongozi wetu wakiwa hapa. Lakini pia mafundisho tangu tulipoanza ni mafundisho yaliyonivuta sana na yamenigusa sana, kwa sababu yamenikumbusha namna gani ya kufanya kazi yangu ya utunzaji wa duka. Namna gani nitafanya kazi yangu katika duka bila kubagua wainjilisti, na nikiwa nawapenda na nikiwasisitiza na kuwatia moyo kufanya kazi pasipo kukata tamaa.
Kwa kweli tumekuwa hapa katika kanisa hili la Mazimbu kwa ajili ya mafunzo mbalimbali kwa ajili ya utumishi katika idara hii ya vitabu. Tumekuwa na pasta wetu John Robin Nyaibago kutoka Union. Ametufundisha mahusiano mema kabisa katika kazi hii njema, namna ya kuweza kuifanya vizuri kwa mahusiano mazuri na wachungaji wetu wa mitaa, lakini pia na viongozi mbalimbali katika kanisa na washiriki kwa ujumla. Tumekuwa tukibarikiwa namna gani kanisa hili lilivyoanza na jinsi kazi ya Bwana itakavyokuwa imemalizika.
Wito umetolewa kwa waumini wote kushiriki vyema katika kueneza neno la Mungu kwa njia ya vitabu.
Yesu anaazima miguu yako ili kitabu kama hiki kiweze kutembea. Kitatembeaje bila mtu kuamua kwenda? Kitakwenda kama mtu ameamua kwenda. Karibu katika kazi hii ya Bwana, karibu katika kazi hii ya utume, kazi iliyo rahisi kupeleka machapisho, kurasa zilizoandikwa.
Nikiripoti kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Mazimbu hapa mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Kufuatia kukamilika kwa kambi ya afya huko Kiteto, mkurugenzi wa idara ya uwakili Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania na mlezi wa chama cha ATAPE, Mchungaji Deogratias Bambaganya amewashukuru waumini wa kanisa kwa kuendelea kujitoa katika kazi ya Mungu na kutoa wito kuendelea kushirikiana katika huduma mbalimbali za jamii. Tupate taarifa zaidi.
Awali ya yote katika siku ya leo napenda kutoa shukrani kwa kile ambacho kimefanyika kule Kiteto ambapo kulikuwa na kambi ya afya iliyoendeshwa na chama cha ATAPE Tanzania. Ninatoa shukrani za kwanza kabisa za dhati kwa viongozi wote wa ATAPE Tanzania ngazi ya kitaifa waliochukua jukumu la kuandaa hii kambi ya afya. Pia kwa wale ambao viongozi walioshiriki, viongozi waandamizi wa kanda zote tulizo nazo katika ATAPE taifa katika Tanzania hii, kwa kuhamasisha na kufanya michango iweze kutolewa kwa ajili ya kufanikisha kambi hili, na pia wao wenyewe kuhamasisha wana ATAPE kushiriki, kusafiri kwa gharama zao kwenda mpaka Kiteto kushiriki katika kambi hili. Lakini natoa shukurani zangu kwa timu iliyoenda kule Kiteto maalum kabisa kwa ajili ya kutoa huduma hii. Watu wa kada mbalimbali tulikuwa nao, kuanzia madaktari bingwa wa vitengo mbalimbali walikuwa pale. Kitengo cha moyo tulikuwa naye Profesa Nyagori, kitengo cha mfumo wa mkojo tulikuwa naye daktari bingwa Igenge kutoka kule Bugando, kitengo cha kinywa na meno tulikuwa naye Daktari Mwita, na vitengo vingine tulikuwa na madaktari wengi waliokuwa pale, na wengine walijitolea kwenda ambao hata hawakuwa waumini wetu madaktari. Mungu awabariki sana. Lakini pia nitoe shukrani za pekee kwa hospitali ile ya Kiteto kwa jinsi ambavyo mganga mfawidhi wa hospitali aliweza kuonesha ushirikiano mkubwa kwa kuruhusu wataalamu wake, madaktari na manesi, kuwa sehemu ya timu yetu iliyokuwa pale kwa siku zote za wiki nzima walizokuwa pale, na yeye mwenyewe akihusika. Hatukuwa tu na timu ya madaktari, lakini tulikuwa na timu ya wanasheria. Tulikuwa na kitengo kinachohusika na ushauri wa kisheria, ambapo tulikuwa na hakimu mfawidhi wa wilaya Kiteto akiongoza jopo hilo pamoja na mwanasheria ambaye pia ni mhadhiri wa chuo cha Mzumbe, wakiwa wanaongoza jopo hilo la wanasheria katika ushauri. Pende kutoa wito tu kwamba chama cha ATAPE kiko kwa ajili ya huduma, kwa kutumia nguvu zao na pesa zao na muda wao kuweza kumtangaza Yesu. Kwa hiyo niwatie shime wana ATAPE kushirikiana kwa pamoja katika kanda zote, kushirikiana viongozi, kufanya kazi ya Baba pale tunapoitwa kwenda kufanya, jina la Bwana linatukuzwa.
Naam, asante sana Mchungaji Deogratias Bambaganya kwa ujumbe huo. Na waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato wamepaswa kushiriki vyema katika ibada ya utoaji wa zaka na sadaka. Kutoka mkoani Morogoro, mwanahabari wetu Baraka George ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yamejiri katika uhitimishaji wa juma la maombi la wakili katika kanisa la Waadventista wa Sabato Morogoro mjini. Ibada hii imehudhuriwa na kuongozwa na Mchungaji Amos Lutebekela ambaye ni katibu wa jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania. Mchungaji Lutebekela amesema masomo haya yamewakumbusha na kuamsha mioyo ya waumini katika utoaji wa zaka na sadaka, ikiwa ni njia pekee ya kupeleka neno la Mungu kwa watu wote.
Kwa ujumla imekuwa baraka mkubwa sana ambao kusudi lake ni kukumbusha na kuamsha mioyo ya waumini katika suala zima la kuwa waaminifu kwa zaka na sadaka, ikiwa ndiyo njia pekee ambayo inaisapoti au kuifadhili kazi ya Injili. Na hivi tumeona ya kwamba Mungu ametenga zaka na sadaka kama njia ya kuonyesha utii wetu kwake na uaminifu. Zaka kuonyesha utii, Na sadaka kuonyesha upendo wetu kwake na kuisapoti kazi yake. Kwa maana nyingine, Yesu anaposema amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, tunapokuwa waaminifu kwa zaka na sadaka, tumeshiriki huo mpango wa Yesu wa kuja na kuokoa kilichopotea.
Naye mchungaji Makoko Amos Gorita ambaye analea mtaa huu wa Morogoro mjini amesema mwitikio wa waumini umekuwa ni mzuri sana licha ya changamoto ya hali ya hewa ya kuwa na mvua, ila waumini walishiriki vema katika masomo haya.
Kwa hiyo tumefurahia sana juma hili kwa yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kuyapata katika juma hili. Kwa kweli tumefurahi sana, tumemshukuru Mungu, na kwa kweli mwitikio ulikuwa ni mzuri, maana uwasilishaji ulikuwa ni mzuri kabisa. Mchungaji Mungu alimtumia kwa namna pekee sana.
Kwa majina naitwa Ana Marwa, ni mshiriki kutoka katika kanisa la Morogoro mjini. Na katika juma la uwakili, jambo kubwa ambalo nimejifunza ni kwamba habari ya uwakili ni jambo la mtu binafsi pamoja na Mungu wake wa mbinguni. Na habari ya uwakili katika kila nyanja, ikiwepo nyanja ya utoaji wa zaka na sadaka, ni jambo ambalo linategemeana. Huwezi kutoa zaka na ukaacha sadaka. Hivyo jambo ambalo nimejifunza la msingi ni kwamba utoaji wa zaka na sadaka ni uhusiano wako mzuri pamoja wewe na Mungu wako wa mbinguni. Mungu anisaidie, asaidie washiriki katika kutambua ya kwamba swala la utoaji ni swala binafsi katika maisha ya kiroho, lakini pia ni katika mazingira ya kustawi vizuri katika mazingira ya kiroho ya mtu binafsi.
Katika juma hili tumekuwa na masomo mazuri sana kuhusiana na uwakili ambayo yalikuwa na kichwa cha habari anasema kipimo cha uaminifu. Kwa kweli katika juma hili tumebarikiwa na mchungaji Lutebekela ametufundisha masomo kwa kina sana. Na jambo kubwa ambalo tumejifunza pia ni kwamba tumekuwa tukitoa zaka na sadaka kwa mazoea, lakini kuna mfumo ambao Mungu aliuweka kwa ajili ya zaka na sadaka. Kwa hiyo ametufundisha vizuri namna ya kutoa kwa mfumo, kwamba tusitoe kwa mazoea.
Masomo haya hutolewa kwa lengo la kujifunza na kutukumbusha waumini wajibu wetu, hivyo ni vema kushiriki ili kupata elimu hii ya kiroho.
Atetemekaye asikiapo neno langu, nilipomwambia zaka ni yangu na sadaka ni yangu, na alikuwa anakula, anakwida, anapora, anatetemeka, anaanza kuwa mwaminifu wa zaka na sadaka. Wapenzi, orodha ni ndefu, nimesema chache. Jio mchana wa leo na kutia moyo. Bwana anatungoja tufanye maamuzi ya kiume kumtegemea Bwana. Unyonge unaotajwa, roho inayoponeka inayotajwa, haya yote hayamaanishi unyonge wa fikra wala unyonge wa afya. La, la, unamaanisha roho ya kujali.
Ni hitimisho la juma la maombi la uwakili ambalo limehitimishwa hapa katika kanisa la Waadventista Sabato Morogoro mjini. Mhitimishaji ni mchungaji Amos Lutebekela, na ni matumaini yangu umebarikiwa na juma hili la maombi mahali popote pale ulipo, lakini pia umeweza kuwasikiliza washiriki au waumini wa kanisa hili pamoja na viongozi wa kanisa hili. Ni mengi sana ambayo yamezungumzwa na ni matumaini yangu tutayatekeleza basi kwa vitendo zaidi. Nikiripoti kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato hapa Morogoro mjini, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na hivyo tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Zaidi ya wanafunzi wapatao 276 wakijumuisha wachungaji na waumini wamehitimu masomo ya muziki yanayoendeshwa na idara ya muziki Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania katika chuo cha muziki Tasuba katika mji wa Bagamoyo. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mkurugenzi wa idara hiyo Mchungaji Joseph Dizombe ametoa wito kwa waumini wa kanisa kushiriki katika awamu ya 6 inayotarajiwa kuanza tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Wakumbushe tu ya kwamba awamu hii tunayoiendea sasa, tangu tumeanza kozi hizi, hii ni awamu ya 6 na tayari tumeshafundisha vijana ambao ni wachungaji wa mitaa, baadhi yao ni wakurugenzi wa conference na washiriki kwa ujumla wasiopungua 276. Kwa hiyo karibuni tuungane pamoja. Natumaini wengi sasa wameshafahamu katika maeneo mengi kwamba Union ya Kusini mwa Tanzania imeanzisha Kitengo cha kozi ya muziki, na kwa kuwa tumeshaona kimekuwa mbaraka katika makanisa mbalimbali ndani na nje ya nchi hii, basi hiki kitengo tunakiendeleza. Kwa hiyo karibuni mwezi wa 3 kuanzia tarehe 8. Wanaopaswa kuja, narudia tena, ni wote wenye mapenzi mema na muziki wa Kikristo, wote, haijalishi umri, haijalishi wewe unafanya nini. Lakini pia tunalenga wapiga vyombo vya muziki wote, iwe ni vinanda, iwe ni magitaa, iwe ni tarumbeta, wote wanaopiga vyombo vya muziki au wanaotamani kujifunza kucheza vyombo vya muziki katika muktadha wa Kikristo, au nao tunaomba waje. Tunaomba pia waje wale waimbishaji, conductors. Unajua kuimbisha nako ni taaluma. Nao tunahitaji waje waweze kujifunza namna kuimbisha watu. Tunahitaji wanaopenda kujifunza kucompose au tunasema kutunga muziki. Kwa hiyo watakuja, tutawafundisha staff notation. Tutawafundisha pia sofa notation. Kwa zote hizo watajifunza na watajua namna kuzipiga katika muziki wa Kikristo. Kama unaangalia katika kitabu cha nyimbo unaona kuna virungu tu havieleweki, basi njoo ufumbuliwe macho. TASUBA ipo kwa chuo hiki, kipo kwa ajili ya wewe kukusaidia kujua vitu vyote vilivyomo humu ndani. Kwa hiyo tutafurahi kuwaona. Utaratibu wote wa kujisajili na ada zake, basi mtawasiliana na wakurugenzi wa idara ya vijana ya muziki katika conference zenu. Lakini kwa kifupi niseme pia kwamba kiingilio ni 340,000, alafu malazi ni 50,000, na tunakaa hapo kwa muda wa mwezi mmoja. Chakula kila mmoja anakula kutoka mfukoni, kwa sababu tuna kantini nyingi za bei tofauti tofauti na za vyakula vya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakapokuja utakuwa na hiari ya kula chakula unachotaka kwa bei unayotaka. Viko vya aina nyingi. Kwa hiyo karibuni, karibuni, karibuni TASUBA.
Na mtazamaji, ni fursa kwako basi kuhakikisha unafika chuoni hapo kuendelea kujifunza zaidi muziki wa Kiadventista. Na basi taarifa hiyo inatupeleka kivulini. Na juma hili chini ya kivuli tunapata nafasi ya kumsikia Baraka George aliyefanya mazungumzo na Dr. Tayari ambaye ni mkurugenzi wa idara ya afya jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Na hapo mazungumzo yalikuwa kama ifuatavyo.
Wengi wetu huwa tuna hofu kuhusu ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Karibu sana Chini ya Kivuli. Mimi ninaitwa Baraka George na leo nimepata nafasi adhimu kwelikweli ya kuzungumza na Dr. Josia Tayari ambaye ni mkurugenzi wa idara ya afya katika jimbo la Mashariki na Kati. Tuko naye hapa kuzungumza machache kuhusu ugonjwa huu ambao wengi wetu tumekuwa na hofu. Karibu sana Dr. Tayari.
Asante, nashukuru. Asante.
Uko sawa?
Niko vizuri.
Afya yako inaendeleaje?
Afya yangu ni nzuri.
Sawa, tuzungumze machache kuhusu ugonjwa huu ambao wengi wetu tumekuwa na hofu kwelikweli. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa na hofu kuhusu ugonjwa huu wa virusi vya korona. Tuambie korona japo kwa ufupi sana. Korona ni nini?
Korona ni ugonjwa wa homa ya mapafu. Hii homa ni mpya kwa homa zinazofahamika hapa duniani. Lakini mpaka sasa najua kila mtu anafahamu kiasi kikubwa sana kuhusu korona.
Okay.
Lakini kwa kuwa umeuliza, hii ni homa ambayo imeanza 2019 Desemba. Ijulikana kule Wuhan, kule China. Kama ni homa fulani ambayo inasambaa kwa haraka sana. Ni kama mafua vile. Lakini baadaye wakagundua kwamba sio mafua ya kawaida. Na ilipofika Januari ikatangazwa na World Health Organization kwamba hii ni janga la kimataifa kwa sababu ni homa ambayo inaua. Inakuwa kama mafua ya kawaida, baadaye vikohozi, baadaye kifua, kubana kifua na hatimaye mtu anashindwa kupumua na kufa. Kwa hiyo ni homa ya hatari. Kwa nini jina? Jina wataalamu wanafahamu hiyo jina la corona. Corona ni jina linalotokana na aina anavyoonekana mdudu yule, kwamba anaonekana kwamba ana kofia, taji. Ile taji ndio corona. Kwa hiyo tuseme kwamba jina lile limetokana na hiyo, baada ya kuona kwenye microscope kutoka ana taji hivi. Kwa hiyo ni jina tu limekuwa.
COVID-19. COVID-19 wamechukua jina hilo kwa sababu kwanza umefahamika katika mwaka 2019, lakini pia aina ya yule mdudu anavyoonekana.
Asante. Pengine daktari, utuwaeleze sasa kwa mtazamaji ambaye anatazama hivi sasa, anatamani pia afahamu walau dalili ambazo zinaweza zikajitokeza endapo mtu huyu akipata basi ugonjwa huo wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi hivi vya corona.
Dalili zinafahamika sana sasa hivi, lakini nataka kurudia tu kusema kwamba hii ni homa. Utasikia homa, utakuwa na joto litapanda. Lakini wakati huo utaanza kupata kitu kama mafua, kubana pua, kukohoa, kupiga chafya sana. Hatimaye unaanza kuona dalili za mapafu. Unasikia kuchubuka kama kwenye makoo, lakini baadaye unaanza kuona mapafu yanaanza kuwa yanaumia. Na wengi wanaoanza kupata ugonjwa huu wanapoteza vitu vifuatavyo. Mmoja anapoteza ladha ya vyakula, na ladha hata harufu ya vyakula vinapotea. Hiyo ni moja, inaweza kuwa dalili moja hapo ya mtu kuwa ana homa hii ya mapafu.
Okay.
Lakini mwisho wa yote mtu anakuwa anashindwa kupumua kabisa kabisa na hatimaye anakufa.
Sawa, daktari, tunahitaji tufahamu kwa undani sana kuhusu ugonjwa huu. Labda mimi naweza nikamtambuaje huyu ameathirika na hivi virusi, kwa sababu ni wengi ambao tunaishi nao katika jamii na ni wengi pia ambao wanaugua magonjwa haya ambao umeyataja. Nitamjuaje huyu ameathirika kwa moja nyingine?
Sasa ugonjwa huu kidogo asilimia zaidi ya karibu 80 hautamjua kama ana corona ama hana. Utafikia na mafua ya kawaida na homa ya kawaida, kwa sababu asilimia 80 ya watu na hasa wenye kinga nzuri wanaugua kama mafua mengine, vikohozi vingine vya kawaida. Kwa hiyo unaweza usimfahamu. Labda kama ukipata nafasi umepitia hospitali mtu ana mafua tu ukampima, unaweza kupata kwamba ana virusi vile vya ugonjwa huu. Lakini asilimia inayobaki utaona dalili zake kwamba mafua hayatakuwa kawaida. Mtu anaanza kushindwa, ataanza kukohoa, kupiga chafya mfululizo na homa kali ambayo haiteremki. Na hatimaye anaanza kushindwa kupumua. Hizo ni dalili za moja kwa moja za kujua kwamba huyu sio homa ya kawaida, isipokuwa ni homa ya mapafu ambayo inatokana na wadudu wa corona.
Haya, mtazamaji, ni matumaini yangu umepata kitu kutoka kwa Dr. Josia Tayari, tukizungumza naye machache sana kuhusu ugonjwa huu wa virusi vya corona. Hii ni sehemu ya kwanza na ni matumaini yangu basi tutabarikiwa katika sehemu ya pili. Tukutane juma lijalo tukizungumza mengi sana kuhusu ugonjwa huu wa virusi vya corona. Mimi naitwa Baraka George na nakurudisha moja kwa moja kwa Spora Mseli.
Asante sana Baraka George. Na basi mtazamaji, tuna wajibu wa kuendelea kuchukua tahadhari, na hivyo basi ni wakati wa kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa naye Daniel Mgopa.
Matofaa ni matunda mazuri na bora kwa mwili, lakini kwa afya ya binadamu. Matunda haya yanasaidia katika kupunguza maumivu ya kichwa, kupambana na magonjwa kama anemia, shinikizo la damu, lakini pia yanaweka meno yako yanakuwa safi na imara, kusaidia pia katika matatizo ya tumbo. Matofaa ni bora kwa afya ya mwanadamu.
Basi kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na juma hili tutaisikia sauti ya mchungaji kutoka kwake Mchungaji Atanas Sigoma, mhazini mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Unafikiri dhambi yako ni kubwa kiasi gani kwamba Mungu hana uwezo wa kuisamehe? Hakuna dhambi kubwa kwamba inamshinda Mungu kuisamehe. Mungu anasamehe pale ambapo tutaungama dhambi hiyo na kujinyenyekeza katika maisha yetu. Ninajua ya kwamba ipo mifupa mikavu katika maisha yetu ya kawaida. Kuna mifupa, kuna mambo ambayo ni mifupa mikavu katika maisha yetu. Inaweza kuwa ni matatizo. Kuna matatizo yamekuandama katika maisha yako. Ni mfupa mikavu. Hivi kweli matatizo haya yataisha? Kuna watu wanatembea na matatizo vichwani makubwa, mazito. Anafikiria ya kwamba hivi matatizo haya yataisha kweli? Yawezekana uko katikati ya huzuni na masikitiko makubwa kwamba ipo siku kweli nitapata furaha katika maisha yangu. Yawezekana umejikuta katika hali ya kupitia uzoefu wa kushindwa. Yaani kila unachojaribu unashindwa. Unafanya biashara hata unashindwa. Unataka kujenga nyumba unashindwa. Unataka kununua uwanja unashindwa. Unataka kulima mashamba na bustani unashindwa. Unataka kufuga, yani unashindwa. Umewahi kupitia huo uzoefu? Unaweza kukata tamaa. Hiyo ni mifupa mikavu katika maisha yetu. Mifupa mikavu katika maisha yetu. Pengine kazini kwako kuna matatizo, unatembea mawazo, kichwa chako kimejaa mawazo, maana unapitia matatizo katika kazi yako. Yawezekana unapitia uzoefu mgumu na mawimbi mazito katika ndoa yako, yani hakuna amani, hakuna furaha katika ndoa yako. Yani kila ukikaa ndoa inakereketa katika maisha yako, hakuna amani. Pengine shughuli zako za kiuchumi zimeyumba. Umejaribu hapo, ulikuwa unatembea tembea vizuri huko, lakini mahali fulani sijui ikawaje. Shughuli zimeyumba, umekuwa ni mfupa mkavu katika maisha yako. Pengine umenaswa katika tope la utumiaji wa madawa ya kulevya, uvutaji wa sigara na tumbaku na vitu vingine vinavyofanana navyo. Yamekunasa, kila ukitaka kuacha hata unajitahidi, wakati mwingine unajificha hata chooni, ngoja nimalizie leo tu iwe ya mwisho, lakini kesho tena unaenda. Mifupa mikavu katika maisha yetu. Yawezekana umeomba sana kwamba Mungu angalau na mimi siku moja nikumbatie katoto mikononi mwangu, lakini hakapo na miaka inaenda. Ni mfupa mkavu katika maisha yako. Yawezekana una kesi ngumu mahali fulani, hata unasubiri tu kwamba pengine wiki ijayo tena unaenda unashtakiwa, kesi ngumu, hata haijulikani kama utashinda. Mfupa mkavu katika maisha yako. Pengine una madeni makubwa, hata hujui hata ilikuwaje ukaingia, hujui, deni kubwa. Hivi kunaweza kuwa na badiliko katika maisha yako kweli? Mungu anasema katika Yeremia 32 fungu letu kuu. Tazama Yeremia 32:27. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mungu anauliza swali. Ni kama anataka kutuambia ya kwamba hakuna neno gumu linalomshinda Mungu. Yote kwake yanawezekana. Kila kitu ambacho unadhani ni shida sana katika maisha yako kinawezekana. Unaweza kuwa ni ugonjwa wa muda mrefu, lakini wapo watu katika Biblia walioishi miaka 38 hawajapona, walipokutana na Yesu wakapona kutoka katika magonjwa yao. Lakini nakumbuka yule mwanamke aliyekaa miaka 12 anavuja damu, amepoteza mali zake zote. Anasema hivi kweli kuna siku damu hii itakoma? Alipogusa pindo la vazi la Yesu, damu ikakoma, akawa mzima. Mungu anaonyesha ya kwamba ana uwezo wa kuchipusha vitu katika jangwa. Haijalishi maisha yako yamekuwa jangwa kiasi gani, lakini Mungu ana uwezo wa kuleta kijani katika jangwa la maisha yako. Yeye anawapa nguvu wazimiao na kuwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Na ndipo mwisho hapa anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wachungaji watano wawekwa wakfu.
jimbo la Kati mwa Tanzania. Waumini wa kanisa wakumbushwa umuhimu wa kumtolea Mungu. Katika habari za kimataifa, mabadiliko ya eneo la kufanyia mkutano wa konferensi kuu yatangazwa. Na katika habari za muziki na maburudisho, waimbaji waaswa kuimba kwa kicho. Naam, ni wakati wa kutazama habari za kimataifa. Kumekuwa na mabadiliko ya mahali pa kufanyia mkutano mkuu wa konferensi kuu ya kanisa la Adventista wa Sabato, wakati tarehe za mkutano zikiendelea kubaki zilivyotangazwa awali. Tunaungana na nayetu Eliesa Kimweri kwa taarifa zaidi.
Kamati Kuu ya Kanisa la Adventista wa Sabato Ulimwenguni ilipiga kura Jumatano ya Februari 17 kuhamisha mikutano mkuu wa 2022 au kikao cha GC, mkutano ambao ni wa dhehebu hilo, kutoka Indianapolis, Indiana hadi St. Louis, Missouri, pia iliyopo katika jimbo la Marekani. Kura hiyo inakuja baada ya wasimamizi wa GC kuarifiwa kuwa jiji la Indianapolis nafasi haikupatikana kwa kutumika kwa Juni 6 hadi 11 mnamo mwaka 2022. Hata hivyo, tarehe hizo zinabaki kama zilivyo kwa upande wa eneo jipya la kukutania St. Missouri. Mwenyekiti wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Ulimwenguni, Mchungaji Ted NC Wilson, alisema juu ya mabadiliko hayo. Tangazo hili kwetu kwamba tarehe za Indianapolis hazitopatikana lilikuja kama mshangao, kwani tulipeleka habari hii kwa kamati kuu ya GC na maafisa wa Indianapolis wamekuwa wema, lakini waligundua kuwa nafasi kwa tarehe hizo haitopatikana. Na hivyo basi mkutano huo utaendelea tena katika miongoni mwa konferensi ambazo pia zipo katika ukanda wa Indiana. Hata hivyo, Mungu alikuwa tayari ameiona shida hiyo na kupitia mawasiliano na kusaidiana na kituo cha mikutano cha St. Louis ambapo tarehe zile zile za Juni 6 mpaka 11, 2020 zilipatikana. Kamati Kuu ya Kanisa la Adventista wa Sabato hapo awali ilipiga kura kuwa ingetumia eneo hilo la Indianapolis, Indiana kuanzia mwaka 2016 mpaka vikao vya mwaka 2025. Mabadiliko hayo mapya yanakuja baada ya kura ya Januari 12 kutoka kwa wanachama wa ExCom kuahirisha kikao cha GC ambapo awali kilipangwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Juni 2020 kwa wakati wa pili kutokana na changamoto zilizoendelea zinazotokana na janga la COVID-19. Na hivyo basi itajiunga na mikutano mingine miwili ambayo ilipaswa kufanyika hapo kabla, ambayo ni ya uinjilisti pamoja na utume kabla ya mkutano mkuu wa Juni 2022. Mchungaji Wilson alieleza kuwa ni imani yake kwamba kikao cha mwaka 2022 kitakuwa ni sehemu ya Waadventista kukusanyika pamoja kumtangaza Yesu katika ulimwengu, hasa katika mikutano hiyo mikuu. Anasema kuwa ni bahati kubwa kutangaza ujumbe wa malaika watatu na pia ujio wa Yesu Kristo kwa mara ya pili hivi karibuni katika Umoja wa Majimbo ya nchi ya Marekani katika kikao cha mwaka 2022. Kama kauli mbiu inavyosema, Yesu anakuja, hivyo jihusishe.
Asante sana naitwa Eliesa Kimweri kwa taarifa hiyo, na hivyo basi tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Waimbaji wa kanisa la Adventista wa Sabato wametakiwa kuimba kwa kicho mbele za Mungu. Wito huo umetolewa katika uwekaji wakfu wa albamu namba 2 ya Santuri Muonekano ya kwaya ya Misungwi jijini Mwanza. Hussein Karia ametutumia taarifa ifuatayo.
Tumekuwa na uzinduzi wa albamu katika kanisa hili la Misungwi, mtaa wa Misungwi. Ni albamu ambayo nimesikia nyimbo zake mbili ni nyimbo za pekee. Wimbo mmoja unasema msifadhaike, lakini wimbo mwingine unasema kutakuwa na wingu dogo wakati Yesu anapokuja. Na kwa muda wa miaka 5 tumekuwa tukifundisha umuhimu wa kuimba vizuri kulingana na maelekezo ya kanisa hili. Na kupitia kwenye kwaya hii nimeona matokeo ya yale ambayo tumekuwa tukiyafundisha. Na hivyo basi mchana wa leo nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kulihimidi jina lake, kwa sababu uimbaji katika conference hii Unakwenda vizuri. Na tunawatia moyo basi kwaya nyingine ziendelee kuimba vizuri kama Misungu anavyoimba pamoja na kwaya nyingine katika conference hii. Na kwa kweli kwenye kauli mbiu hii ya nitakwenda, tunahitaji kutumia njia zote katika kuipeleka Injili. Kuna wengine wanaongoka kwa ajili ya nyimbo, wengine kwa ajili ya mahubiri ya hadhara, wengine kwa njia za kusoma vitabu. Na hivyo basi njia zote ambazo tunaweza kuzitumia kuwasaidia watu wamchague Kristo kuwa Bwana na kiongozi wa maisha yao, huu ni wakati muafaka wa kufanya hivyo.
Niko mahali hapa leo kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa kwaya. Uzinduzi wa kwaya, kwa kweli wanakwaya wanaimba vizuri sana. Nimekaa kwa muda mfupi nimewasikiliza, lakini wanaimba vizuri sana. Ninachosema niwatie tu moyo, watafika mbali, watafika mbali zaidi ya kumwimbia Mungu. Kwa hiyo ninachoomba wajipe moyo, japokuwa wameweka risala yao, wana mahitaji mengi, natumaini hayo mahitaji yataenda kupatikana tu kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Leo nina furaha sana. Mwenyezi Mungu ametujalia, ni siku ambayo tulisubiri, tulipanga kuzindua DVD yetu. Mungu ametuwezesha siku ya leo. Kwa hiyo mimi binafsi kama mwalimu ninafurahi sana, na waimbaji wamependeza, wana amani, wana furaha. Mwenyezi Mungu ametupendelea. Santuri Muonekano toleo la pili inaenda kwa jina la Wingu Dogo. Tumewahi kufanya uzinduzi kama huu miaka fulani ya nyuma, lakini uzinduzi wa leo nimeuona uko juu zaidi kuliko ule uliopita. Ninamshukuru Mungu sana, mambo yako vizuri. Na nimekuwa mwalimu katika kwaya hii, ninaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu amenijalia.
Kwa maana jinsi hii Mungu kapenda ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee Yesu aje atukomboe. Akaja kama mwanadamu na tena kama masikini, katikati ya holi la mifugo mkombozi akazaliwa. Kwa maana jinsi hii Mungu kapenda ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee Yesu aje.
Asante sana Hussein Karia kwa taarifa hiyo, na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii GMC Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama, na nikianza na maoni yake Doto Masele Mishiga, yeye ni kutoka Sua, Morogoro. Yeye anasema ungali na mkono usisubutu kufa njaa. Lakini maoni yake Enea Singa kutoka Arusha anasema cha kuletewa hakiwezi kukidhi haja ya hitaji lako, bali cha kuandaa mwenyewe ndicho kinachotosheleza hitaji lako. Lakini maoni yake Basili Sule, yeye ni kutoka Manyara, Tanzania, anasema cha kupewa au cha kuletewa hakiridhishi, bora kile ambacho unakitengeneza mwenyewe. Hivyo basi nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na mashairi kutoka kwake Mchungaji Mbuti Kusekwa yanayokujia kupitia Mwangwi wa Zaburi. Kwa heri na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa huu wa Mbiu ya Kusini.
Kufunga ndoa si kazi, kuolewa na kuoa, msomi na mjakazi, kazi kudumisha ndoa. Usifanye ujambazi, mtumbwi kuutoboa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Ukitoboa jahazi la mapenzi ya kindoa, kwa maneno na mavazi, kwa matendo ya kukomoa, maji yenye kiangazi yatazamisha ndoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Usifanye uchokozi mwenzako kumdonoa, ukidhani vipodozi uchungu vitaondoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Jitume ufanye kazi kudumisha yako ndoa, kibidi kula mandazi, kula bila kukosoa. Jaribu kuwa muwazi na hofu kuiondoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Kumbuka ni uchaguzi kudumisha yako ndoa, hivyo fanya maamuzi, vikwazo kuviondoa. Malofa na wachuuzi, msivunje zenu ndoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Hebu Yesu mkombozi ajuaye kukomboa, awe wako kiongozi apate kukomboa, akupatie na njozi kukomboa yako ndoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba. Akupatie nidhamu kuheshimu yako ndoa, kama Eva na Adamu, dumu kuwa mwanandoa, ndipo lako tabasamu machungu litaondoa, kuvunja uchumba giza, kuvunja ndoa msiba.